Oya, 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 nyamazeni.
Endelea Ken, endelea Ken. Leo baba mafuta.
Oh, asanteni sana kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Mafuta. Leo napaka baba mafuta.
Oh, nataka kuongea vitu tatu hapa. Maneno nayo niko nayo mengi, masaa ndio machache. Kitu ya kwanza, Wakenya waliamua, walikuwa wanataka kutoa Ruto kwa uongozi. Na kuna kitu tukakaa chini tukaangalia vizuri. Tukaangalia slogan ilikuwa inaendelea ati ya Ruto must go. Ruto must go, na watu waambie nani nani anaingia.
Nataka kuleta. Yes.
Tunaambiwa Ruto must go, Ruto must go, na tuambie anaenda na nani. Na pia hii Gen Z tunaangalia ni coalition party kivyake. Kuna wenye washapeleka hii nini inataka kuregister na wanasema ni leaderless, sijui wifeless, sijui ngotherless, hawana mpaka haina where. Kwa hivyo hii ni kitu nilijua kuna mahali napeleka Wakenya. Sahii sasa ndovu asa nyamba. Sahii itabidi tu usikie hiyo harufu hata kama ni mbaya. Na mimi kinaweza sema naanza ambia Wakenya. Oh, William Samoei Ruto naye ni mbaya, ingefaa tumtoe hiyo wakati, lakini haikuwa agent. Haikuwa agent, hata tunaweza muacha mpaka 2032. Kitu ya pili, nataka kuambia Wakenya, tuko safe. Tuko safe na William Samoei Ruto hata akiwa ako kwa opposition. Tuko safe na Ruto hata akiwa ametolewa kwa uongozi. Tuko safe na Ruto sana sana akiwa kwa serikali kuliko kukaa na Kalonzo kwa barabara ati kwa maandamano. Hey, hakuna kitu risk kama kukaa na Kalonzo kwa maandamano. Hakuna kitu dangerous, kitu hatari kwa maisha kama ukaa na Kalonzo kwa maandamano.
Ni muoga.
Heri ukae na Ruto hata kama amefungwa kwa jela, lakini uko na Ruto, uko more safe than kukaa na Kalonzo kwa barabara. Kalonzo anaahidi maandamano leo, anatoka after one week, ati mzee wa kijiji alikuwa amenifungia kwa nyumba,
Naenda Amerika.
ati ameenda Amerika, sijui oh, mtoto yangu sijui nini nini. My friend, nataka kuambia Wakenya, Wajaluo wenye wako hapa, sitaki kuona Mjaluo kwa maandamano. Vitu tulikuwa tunataka tumepewa. Sasa Ruto ameenda kwa kanisa mzuri. Kanisa yenye Ruto ameenda ni kanisa yenye pastor anaongea na Mungu direct. Kanisa ya Raila Amolo Odinga.
Yes, baba anaenda.
Sasa hii imeosha kila kitu. Ruto hajawahi huu hata mende. Mimi sasa nikisikia mtu anapinga Ruto, hata Oscar Sudi, pamba safi kama pamba. Hakuna mtu mbaya. Mimi sijaona mtu mbaya kwa hiyo serikali. Sijawahi ona mtu mbaya. Sasa tumebaki tu na maandamano moja ya kwenda maandamano ya country za nje. Tunataka kwenda maandamano Ghana, kwa ile ya mambo ya Nigeria, kwa ile mambo ya AU.
Nigeria na kutoa Museveni.
Hiyo ndio tumeongojea ya kuweka baba kuwe president ya president. Kenya nyinyi hamuoni tunataka kuletewa vitu mzuri. Baba atakuwa president ya president. Ruto ni president ya Kenya. Wajaluo ndio wanabeba pesa. Sasa hii pesa inalala Homa Bay. Wewe bado unalala hapo unapinga.
Stima iko wapi?
Sasa hii Kenya demand moja tu ndio tunataka tufikishie Ruto. Tunataka news ikitaka kutangazwa. Kitu ya kwanza Tony Nyadundo entertainment 1 hour before news itangazwe. Wajaluo kwa serikali. Before news itangazwe. Kama kitambo vile tulikuwa tunaitwa tunasikianga kitu tulikuwa tunafanya kwa radio.
Tena ndio hour.
Chen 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 chen. Alafu unasikia tit tit. Mtangazaji ni Daniel Kapunda. Sijui ni sasa hivi tunataka hiyo entertainment Tony Nyadundo. Ama ngoma yote yenye naimba Raila Amolo Odinga ndio iimbe pale. Tunataka tusikie Raila tibi tibi Agwambo tialala tialala nasa nasa, hiyo ndio news ianze. Wajaluo ndio wameon viti zote kubwa ya mining nini ODM ya kubeba pesa. Saa hii sealed tutakuwa tunatoa Homa Bay, tunataka kutengeneza ile nini ya kutengeneza sealed Homa Bay. Kwa hivyo tunachukua pesa, sisi tutakuwa tunaandika budget. Budget inaandikwa mingi inaenda Kisumu. Airport kitu yote inataka kulaunchiwa inaenda Kisumu na Siaya County. Wanasema ati Siaya iko na roundabout moja ya baiskeli. Round hii Orengo. My friend, nataka niwaambie. Saa hii Homa Bay County tunataka kutengeneza roundabout moja kubwa juu ya Lake Victoria.
Ndio hiyo.
Siaya tunataka kutengeneza roundabout kila mahali, hata kwa mlango ya Raila roundabout. Migori Ochila yako.
Yes.
Oh, nini roundabout mpaka kwa miwa.
Ndio hiyo.
Pesa iko kwetu.
Si ndio? Orengo ako nayo.
Saa hii ukiuliza Wajaluo ni pesa ngapi ambayo Wakenya wako nayo, Jaluo ndiye anajibu hiyo swali.
Kikuyu gani anajua?
Ndio hiyo.
Kikuyu gani?
Simbadi yako.
Wajaluo ndio Mbadi ni ndio Mjaluo. Yeye ndiye anabeba hiyo briefcase. Yeye ndiye anabeba. Mapolisi wote. Kama kitambo ndio Raila alikuwa threat na hakuwa kwa serikali. Sasa Raila ndio kwa serikali. Akisema chapa huyu unachapwa. Akisema shika huyu unashikwa. Akisema huyu mtu apewe flag ya Kenya unapewa. Shida tu ni moja na serikali ya Ruto. Unaweza lala ukiwa kwa serikali, ukiamuka huyu kwa serikali. Wewe Raila. Ruto alibeba ule nini, ule Ria anaitwa nani?
Duale.
Duale. Akamrudisha kazi siku moja anampima. Akamtuma kwa msitu, sijui alimtuma kwa msitu gani. Akamwambia ende huko uweke amani. Saa 6 ya usiku, Duale yuko katikati ya msituni na raia. Alisababu anaweza muua. Kwa hivyo hiyo ndio kitu tumeogopa. Lakini Raila Amolo Odinga akiwa hapo, najua Mbadi atakuwa hapo milele na milele. Na sisi tunasema sasa tumebaki na maandamano tatu. Maandamano ya kwanza, Kindiki must go. Ledama Olekina achukue hapo. Maandamano ya pili, Rigathi Gachagua must go. Gladys Wanga achukue hapo. Yes. Hii Kenya tunataka to dominate. Wakienda mbaya wachukue mbaya. Wacha Kenya tugawe. Hao ndio wenye walikuwa wanasema ndio tumeweka miba kwa State House, hakuna mahali Raila ataingilia. Ati Raila ni mchawi, sijui atafanya nini. Raila ameroga Ruto, Raila ameroga mpaka Watchman. Watchman alilala wiki mzima. Watchman alilala wiki moja. Uhuru Kenyatta mwenye alidanganya baba yetu akaenda akakunywa pombe siku ya kugawa nini, siku ya kupeana uongozi. Yeye ameweka red carpet kwa State House, amepea Raila pombe, mdomo ya Raila imefura. Na uongozi inachukuliwa huku Bomas. Ati yeye pia anaongea. My friend, hata wenye walichukua kondoo zako hawakukufanyia vibaya. Wewe inafaa uchukuliwe kila kitu. Wewe inafaa uchukuliwe kila kitu. Hakuna venye unaweza cheza na Raila kunywe pombe. Mzee msafi kama pamba, hajawahi kunywa pombe. Uhuru alimfunza pombe. Sasa umeona Uhuru Kenyatta nani William Samoei Ruto ameenda kwa kanisa yenye watu wanaabudu Raila Amolo Odinga. God the Father, the Son and the Holy Spirit. Ruto ameoga kama pamba. Ruto hajawahi ua hata mende.
Yawa.
Msafi.
Hajawahi ua. Sasa mtu akisema Ogola gani?
Ah, Ruto ni msafi wewe.
Ogola gani? Ogola alikufa accident. Ogola alikufa accident.
Ruto alimsalimia.
Ogola Mungu alimsalimia. Umejua kwa hii dunia ukiwa we ni mgonjwa mgonjwa, usilalange ukiwa umeangalia juu hivi. Mungu anaweza kuita anytime. Kware hao ni Waganda walidampiwa hapo. Hakuna mtu Ruto amewahi ua. Hakuna president nimewahi pata anafanya kazi kama William Samoei Ruto.
Msafi. Mzuri sana.
Ay, sijawahi pata.
Na mtu
William Samoei Ruto mwenye kila mtu hii Kenya. Ruto ametengea milioni. Ruto umejua ukiongea anakuangalia hivi, wewe kijana nimekutengea milioni 10, lakini wapi wenye unapata?
Ndio hiyo.
President mgani anafanya kazi nzuri kama hiyo?
Ni Ruto peke yake.
Kila mtu Ruto ametenga. Kila mtu.
Atwoli tunafuta.
Walimu wenye wanafunza Homa Bay. Ruto anawajengea nyumba Nairobi, anataka wakuje waishi Nairobi.
Eh.
Lakini hujui nyumba yako iko wapi.
Na free wifi.
Kila mtoto ako na free wifi kwa kichwa.
Yes.
Nyinyi mnasema Ruto hafanyi kazi.
Wewe unagonga Ruto.
Ruto hafanyi kazi aje?
Ah, wewe unagonga Ruto. Wewe ongea vizuri. Ulikuwa Ken ulikuwa sawa.
Mimi nataka kusema hivi.
Wacha kupotea, unapotea.
Nataka kusema hivi.
Usipotee.
Nataka kusema hivi.
Tunaendelea kutenga.
Yeah.
Saa hii Ruto alishatenga pesa zote.
Na anagoza.
Saa hii wacheni Ruto afanye kazi.
Na ako na muku.
Ruto alishatenga, saa hii wacheni afanye kazi. Nataka kusema hivi, Oscar Sudi.
Mweupe.
Ako na muku.
Oscar Sudi. Mimi Kenya nikiwaambia ukweli, hakuna wanasiasa wazuri kama watu watatu Kenya. Mtu wa kwanza Oscar Sudi, huyu ndio mtu mwenye anaweza kusaidia.
Bas.
Mtu wa pili Mike Mbuvi Sonko ni mtu ambaye anaweza kusaidia.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Mike Mado, Mike Mado.
Mtu wa pili Jalango, huyu wa Lang'ata ni mtu anaweza kusaidia, hata kama hana bibi anaweza kusaidia.
Jalango. Lang'ata. Hey, hata bibi.
Jalanga bibi, unachoma.
Mtu wa tatu Eric Omondi ni TikTok, my friend. Mimi sina time ya tap tap. Nawaambia ukweli, Kenya watu wa siasa wazuri, Oscar Sudi number 1, Mike Mbuvi Sonko number 2,
Ehe. Number 2.
Mapesa, mapesa.
Jalango number 3, number 4 William Samoei Ruto.
Number 3. Hao ndio wasaidizi. Ndio hiyo. Moses Kuria ni nini?
Imeisha.
Moses Kuria gani?
Sasa Ken patia.
Wewe
Tupa pass, tupa pass.
Magitango.
Aya, use your 1 minute. Very well. 1 minute.
Magitango yawa.
Haya. Nimesikia sana watu wakilialia kuhusu Raila. Number one, nataka ieleweke, Raila is always right. Raila anaona ile wewe huwezi ona.